The body of a 29-year-old man was discovered dumped at the gate of a village elder in Transmara village. Authorities believe the victim was killed elsewhere before the body was dumped at the scene. Investigations into the incident have already begun.
The discovery of a body at this village home in Transmara has left residents in shock and outrage as they lament a deteriorating security situation in the area. According to village elder Alfred Washisino, a passerby discovered the body around 6 a.m.
Akakuja kuniamusha, mtu amelala kwa mahindi yako. Mimi kuamka kuja kuona huyo mtu tayari kumbe amekufa. Na ni kama walimuua mahali, wamefuruta, wameleta kwa mahindi.
Hii barabara kutoka pale hapa chini mpaka hapa inasumbua sana, vijana wamejitokeza, usalama wetu umerudi chini.
Meanwhile, the Directorate of Criminal Investigations has launched investigations into the death of a police officer who was found hanging in his rental house at Likuyani Market, Kakamega County. The officer, identified as Calvin Okello, is said to have been found with a rope around his neck after multiple unanswered calls from his mother.
Kioo imepasuka hivi kwa nini? Kwa hiyo mlango ya huyo Okello. Kupika pasha hivi, huyo mwenzake kupika pasha hivi akaona amejitia kitanzi na kakamba hivi kayelo kadogo tu.
Huyo afisa polisi alikuwa na stress na alikuwa anakunywa pombe kama stress, na alikuwa anakunywa pombe sana. Hata ukikutana na yeye, angalia mwami, nini mbaya yenye inakusumbua? Niko tuna maneno inaniuma, bibi aliniacha, sijui nini, mambo mengi sana yenye mwami alikuwa naye kwa kifua.
Neighbors are now calling for interventions on officers' mental welfare. Yusuf reporting for Lunchtime News.